Asubuhi mapema tumelamukia ndani ya presence yako, na kweli katika asubuhi wanawake walipolamukia kaburini walikutana tayari umefufuka, na ni wale wale walitembeza habari ya kusema amefufuka huyu Yesu. Baba, tumelamukia muso wako ili Bwana tupokee ufufuko kutoka kwako. Tunaishi sasa nguvu za ufufuko. Sisi si wafu tena, lakini tumefufuka tayari ndani yako. Baba, asubuhi ya leo unaenda kujitendea kazi, unaenda kujifunua tena kwetu upya. Ya jana imekuwa ya jana, ya leo ni mpya tena kwetu. Baba, unatufanya tena wapya siku ya leo. Una mpango mzuri juu ya kila moja moja wetu. Kubali Baba kutukuza jina lako mahali hapa. Kila mmoja aliyekukaribia atoke na sehemu na aende akikutukuza. Walipotoka kaburini walienda wakikutukuza kabisa. Asante kwa sababu utaendelea kuonekana na kujipatia nafasi. Acha sisi tupotee, lakini Kristo mzima uonekane. Wakituona ni deception, wakituona ni kushindwa, lakini Kristo ukaonekana ni uwezo na nguvu, ni solution, ni guérison na ni réussite mukila kitu. Mjina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Haleluya wapendwa, hakika Mungu ni mwema, ametuwezesha tena asubuhi ya leo kuonekana usoni mwake. Tumchapie Mungu makofi kwa sababu ameruhusu tena tukue wazima tuonekane. Tunamshukuru Mungu sana kutupatia hii neema. Wapendwa, ni neema tu kuokoka. Kuokoka si jambo la kila mtu, ni neema. Na ndiyo maana unapashwa kujivunia ile wokovu, unapashwa kuitunza, unapashwa kukuwa mwenye kupenda Mungu kuliko vyote. Semeni amen. Mungu amekutoa mbali, amekutoa mbali mpendwa. Hii si kawaida kuonekana mbele za Mungu, si kawaida pana. Haipatikane kwa chakula, haipatikane kwa pesa, haipatikane kwenye shule, lakini ni Mungu mwenyewe ameacha mbingu ili akuje kukutwaa. Hebu jipigie makofi kwa sababu umeokoka, umemjua Mungu, umekuwa wa damani, umekuwa wa damani kabisa, umekuwa mtu wa valeur, umekuwa mtu wa maana. Haiko pesa ndio inafanya mtu kuwa wa maana, hapana. Ni wewe umeoshwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, ndio umekuwa wa maana. Wewe ndio wa maana, umesamehewa dhambi, haunako tena condamnation. Romains 8 inasema il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Il n'y a plus de condamnation. Kila condamnation yote imebebwa na Yesu Kristo. Yesu amevunja kila kibarua kilikuwa kinakushtaki, kila mashtaka yote Yesu amevunja. Una furaha mbele za Kristo. Ndiyo maana Davidi akasema nilifurahia sana waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Hakika ni pale kuna uzima, ni pale kuna furaha, na ni pale kuna kila kitu kenye unatafuta. Semeni amen. Tunashukuru sana waongozi wa ministere kutupa tena hii nafasi. Tunasema Mungu awabariki. Personnellement nashukuru mume wangu tena amenishindikiza katika kazi ya Mungu. Semeni amen. Hii ni neema na ni neema kubwa kushindikizwa na mume ndani ya kazi ya Mungu. Wakati uko mama una mume mwenye ayajua Mungu, ni pale unaelewa kenye mimi nasema. Wakati mtu ana mume mwenye ayajua Mungu, hakika unaweza okoka, lakini kuingia mbingu utateseka sana. Unaweza kosa hata mbingu, unaweza ikosa kwa sababu kunakuwa nguvu mbili ndani ya jamaa. Baba anakuwa na nguvu zake na mama na nguvu zake. Sasa nyumba inakuwa ya shida na vita. Lakini wakati Mungu amewaunganisha kiroho, kimwili, kitabia, hata kiimani, tunasema jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hakuna furaha za kuunganishwa kiimani.
Amina.
Hiyo ndio furaha ya nyumba.
Amina.
Wakati mumeunganishwa kiimani.
Amina.
Lakini Wakati mnaweza unganishwa kipesa, mnaunganishwa kimwili, mnaunganishwa kama kiimani hamuyaunganishwa kungali shida.
Amen. Amina.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kwa neema amenipa, ameipea pia mume wangu.
Amina.
Na ni wakati nimeanja Mervin, ni pale wokovu kabisa ilionekana ndani ya nyumba yangu.
Amina.
Hata kwa mume wangu.
Amina.
Kusema wakati umeingia hapa wapendwa, au kupoteza muda.
Amina.
Wewe ingia hapa na roho moya, ingia hapa na akili yako yote, na utaona Mungu anakutendea muujiza.
Amina.
Mume wangu amekuwa mshirika wa Mervin. Mimi nasema jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Hiyo mimi nashukuria Mungu. Asubuhi tulikuya mapema.
Amina.
Amejitahidi, amejipanga. Mimi naangalia hii ni muujiza.
Amina.
Mie nimepokea tayari muujiza wangu.
Amina.
Kama wewe ungali na ngoya yako, baadaye Mungu atakupatia.
Amina. Amina.
Mungu atakupa muujiza sasa hivi. Atakupatia. Mungu anapanaka sana na nakupa kwa wingi.
Amen. Amen.
Yeye akupake venye atakunyang'anya.
Amen.
Akikupa nakupa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Yesu ni Bwana wa dishi.
Amina.
Hatutamwachaka. Tusome tayari Deutéronome 28, neno letu la leo. Deutéronome 28 verset 9. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint, comme il te l'a juré. Lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel ton Dieu et que tu marcheras dans ses voies. Tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel et ils te craindront. Amen. Hiyo ndio ahadi. Ahadi, neno la Mungu ni maahadi. Ni ahadi yenye inapaswa timilika. C'est une promesse yenye sharti timilike maisha yako. Neno la Mungu haiko histoire, c'est une réalité. Wakati unaikamata mo réalité, inafanya kazi kwa maisha yako. Lakini ukakamata neno la Mungu mo livre, gizi tulisomaka le corbeau et le renard, basi itabakia tu le corbeau et le renard. Lakini ukaikamata mo réalité, ni Mungu mzima anazungumza ndani yako, ni Mungu mzima anakukujia. E Bwana, hautakawia na kuona nguvu za Mungu.
Amen.
Ni hapo sasa Mungu anasema utaitwa taifa takatifu. Verset 9 inasema utaitwa taifa takatifu. Donc Mungu anataka kuita na jina mpya. Semeni amen.
Amina.
Mungu anapenda kupatia jina mpya. Jina yenyewe wazazi yako hawakukupaka. Jina yenyewe watate yako hawakukupaka. Jina mpya ya kutoka mbinguni peke yake. Anasema utaitwa taifa lake. Tu vas lui appartenir, son peuple saint. Utaitwa sa fille sainte, son fils saint. Donc Mungu hakutakie kengine, anataka uitwe taifa lake, anataka uitwe mtoto wake. Semeni amen.
Amina.
Mtoto wake mtakatifu. Biblia inasema soyez saints comme votre Père est saint. Ni kusema unapaswa kufanana baba yako. Unapaswa kumfanana. Hauna besoin ya kufanana baba wa mule. Usifanane wa mule. Amen.
Amina.
Ile lugha unaisikia. Usifanane wa pale. Fanana wako.
Amina.
Fanana baba yako.
Amina.
Fanana baba yako.
Amina.
Et c'est comme ça qu'il dit, tu seras pour l'Éternel un peuple saint. Pour l'Éternel. Tu appartiens à l'Éternel. Depuis Yesu amekukamata, uko wake.
Amina.
Uko wake. Na unapashwa tembea avec assurance parce que uko tena wa mtu, uko wa Mungu. Uko wa Mungu. Tu es pour lui, tu lui appartiens totalement. Na vyote vyenye uko navyo ni vyake. Quand tu appartiens à quelqu'un, ni kusema vyote. Wakati mwanamke anapoolewa, iwe licence, iwe kila kitu, kyote kimeolewa. Iko dommage. Wakati umeolewa na ungali na makesi privé munyumba. Wakati umeolewa, que tu aies l'argent, que tu aies le diplôme, que tu aies quoi que ce soit, vimeolewa vyote le même jour. Wakati umekuwa wa Yesu, kila kitu kyako ni kyake.
Amina.
Kila kitu kyako Yake.
Amina.
Roho yako, nafsi yako, mwili yako, kinywa yako, miguu, mikono, akili, macho, masikio, vyote vimekuwa vya Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Hauna tena chenye wewe unaweza ongoza, ni Yesu sasa na kuongoza. Umekuwa wa Yesu. Ndio maana akasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani, na mimi ndani mwenu. Tu dois appartenir au Seigneur. Tu es sa fille sainte. Tu es son peuple saint. Hauko tena wawe peke. Hawezi jitawala tena. Kuna mwenye kukamata. Yeye ndio na decision kwa maisha yako. Yeye ndio na programme yako.
Amen.
Yeye ndio unapashwa jiachililia kwake. Amen.
Amina.
Tu t'abandonnes au Seigneur. Tu t'abandonnes. Kenye anasema na njo kile. Na ndio maana anasema lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel ton Dieu et que tu marcheras dans ses voies. Wakati utashika na kutembea ndani ya njia zake. Ni kusema hawezi kuwa nasema tu mu midomo useme nimeokoka, nimekuwa. Dieu va t'observer kama umeshika maagizo yake na kutembea katika njia zake. Ile ndio preuve ya kuonesha ke umekuwa wa Mungu.
Amen.
Wakati utashika na kutembea katika njia zake. Watu wana njia zao, shetani ana njia zake, dunia ina njia zake, lakini Mungu ana njia zake.
Amina.
Na anasema unapokuwa wake, shika maagizo yake na utembee katika njia zake. Hiyo ndio anakuambia. Hakuambia kitu kingine asubuhi ya leo. Baba anatuambia wakati tumekuwa wake, tutembee na tushike na tutembee katika maagizo yake. Ni kusema Baba akisema mtu hakwazikake. Ile ndio maombi yako. Babu shaniambia mtu wako hakwazikake. Mtu wa dunia anakwazikake. Amen.
Amen.
Lakini wako hakwazikake. Donge kusema nitoke mudunia niende mcha Mungu, ifo niache kukwazika. Amen.
Amen.
Ile tu ni example. Mtu wa Mungu anapanaka. Ni kusema wakati nimefata maagizo yake, ifo nitoke mubuchoyo nipande.
Amina.
Ifo nipande. Ndio kwenye anasema je mettrai la différence entre ceux qui m'adorent et ceux qui ne m'adorent pas.
Amina.
Différence iko kwanza mu maisha, mu matendo. Watu banawazaki différence iko njo kutembea mugari na différence iko kwanza spirituel. C'est d'abord spirituel avant ikuwe matériel.
Ndiyo.
Différence ya matériel itafata ya spirituel.
Amina.
Ukishabadilika kiroho na vya mwili vitajileta.
Amina.
Amen.
Amina.
D'abord le spirituel. Kukuwa mtoto wa Mungu ni transformation spirituelle.
Amen.
Utabakia tu na ile mwili, utabakia tu na ile taille, hautapanda 2 mètres, mais ton âme a déjà changé de camp.
Amina.
Nafsi yako imebadilisha kambi. Amen.
Amina.
Na itaonekania kunini? Kumatendo. Matendo tu. Suivre, vivre ses commandements et suivre ses voies. Ni kusema unaacha vyako vile vya tati.
Tati na nakuwaka na kiburi. Amen.
Amina.
Na wewe akakuambukizacho. Menyewe wanaitaka ADN. Mu biologie, appelle ça ADN. Kapata ADN ya tati. Tati na ni wa kiburi. Lakini siku utapata ADN ya Yesu, utiifu inakuwa.
Amina.
Ndio maana neno letu na teme yetu inasema kumtii Mungu.
Amina.
Kumtii Mungu ni kusema kuacha vile vya zamani, kuacha kutii mababu, kuacha kutii kina kile, kutii Mungu.
Amina.
Bali kupaka ADN ya kiburi, wakakupa ADN ya bukali. Lakini unapotii Mungu, upole unakuya.
Amina.
Upole unakuya. Kwa sababu Biblia inasema furahini katika Bwana na upole wenu ujulikane na watu. Ni kusema tabia za tati zinatoka na za Mungu zinaingia.
Amina.
Hiyo ndio kumtii Mungu. Nabadilisha address. Hauko tena wa vilima. Unaanza abudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana Msamaria akasema sisi tunaabudu pale kumilima. Kumilima, kumili. Ayaya. Yesu akasema mie kakunywa kwangu tu hautakuwa na kiu. Enjoy. Unatoka kuabudu kule kumilima, unakuwa muabudu wa roho na kweli. Un peuple saint. Ile ndio vraie adoration. La vie de sanctification. Ile ndio vraie adoration. Amen.
Amen.
Ni pale Mungu anatuita ku changement de camp. Unatoka kule unakuwa disciple. Disciple ni kusema mwenye anafuata, mwenye iko na ideologie. Amen.
Amina.
Mwenye iko na ile mafundisho ya ukona wanasema seme disciple wa fulani mupolitiki, ni kusema anafuatilia vile vya ule na ndio vyenye anatangaza.
Amina.
Sie ba disciple ba Yesu tunatangaza Yesu.
Amina.
Na tunamutangaza mwatua zote.
Amina.
Muhali zetu zote.
Amina.
Na hiyo ndio kumtii Mungu.
Amen.
Wakati dunia inafanya hiki, wewe unakuya huku. Unafanyaka tu ya watu ya dunia. Wakati watu ya dunia biko hapa, wewe uko kule. Amen.
Amina.
Observez mes commandements et suivre mes voies. Mungu anakupatia kado, anasema tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel et ils te craindront. Wakati utatii Mungu, utamuogopa, utamuheshimu, watu wote watajua ya kwamba umepewa jina la Mungu.
Amina.
Jina la Mungu, ule ni Mkristo. Tami mtu shetoko wewe. Amen.
Amina.
Omundu kumbe shetoko wewe. Ushuhuda ya bie ni ya ule mwenzako. Tous les peuples t'appelleront du nom de l'Éternel.
Amina.
Haiko wengi utajiita du nom de l'Éternel. Non, c'est un autre peuple qui va t'appeler comme ça. Ni wengine ndio watakuita mbu ule ni mubarikiwa.
Amina.
Wewe na haujui.
Yes.
Amen.
Amina.
Hapana niko wengine wanasema ule ni Mkristo. Bwana, mpaka watu waongee. Si mpaka Mungu na amekufanya kwa kazi.
Amina.
Kupata hata mtu mmoja mwenye anaamini huyu ni Mkristo. C'est pas pour rien que nilishukuru Mungu kuona papa mume wangu hapa. Kwa sababu wapendwa, mwaifu yeye yenye tu kwangu ya kutomboka, ya kuinuka, ya kufanya. Lakini mume wako anakufa.
Amina.
Wapendwa, ni kazi.
Ndio.
Ni kazi.
Ndio.
Ifa Mungu akuponde ponde. Ifa Mungu akutengeneze.
Ndio.
Ifa Mungu akupe forme.
Ndio.
Njoo ushuhude tatokea.
Amen.
Shuhuda inatokea na wengi wanaokoka kukupitia.
Amen. Ndiyo.
Si rahisi, si mpaka uitike kupondwa pondwa, uache vile vyako na ukuye kuvya Mungu, uache ile matitre zako na uitike kunyenyekea,
Amina.
uitike kunyenyekea, usisahau kule muvititre, itika kunyenyekea mbele za Mungu.
Amen.
Ni pale utatosha titre kubwa, le nom de l'Éternel, et le peuple te craindra.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Kumigulu ya Mungu njo kuko vrai titre. Zile zetu za kule ni zile, lakini inakuwaka titre ukishaogopa Mungu.
Amina.
Mpaka unafika mkazi, bonjour mama, unapita bonjour mama, bonjour me haweze mkie nisalimie nye bote, mkie nisalimie, mkie nisalimia, mkie nisalimia, mkubwa anaingia, mkie msalimia. No, comme tu crains Dieu, degré yenye uko unaogopa nayo ni vile mataifa watakuogopa na watakuheshimu.
Amina. Amina. Yes. Amina.
Ni vile vile kadiri unajitahidi kunyenyekea mbele za Mungu, unakuwaka na shuka na Mungu iko na kufanya hivi.
Amina. Ndiyo.
Wewe uko na shuka na Mungu kwingine kote iko na kufanya hivi.
Amina. Amina.
Me wakati unajifanya hivi ni pale Mungu naye iko na kufanya hivi.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Amina.
Sasa procedure ya kuheshimika ni ile, nyenyekea mbele za Mungu, tafuta kumpendeza Mungu, tafuta kufanya vya Mungu, na Mungu atakuonesha vitu vya ajabu,
Ndiyo. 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 Amina.
vya ajabu. Nijua tuwezi pana matemwanyaji, lakini tuna matemwanyaji vivant vyenye Mungu amefanya kwa maisha yetu, vyenye Mungu ametutendea.
Amina.
Leo kenye tuko ni Mungu, kenye tuko ni Mungu wapendwa.
Amina.
Nous étions des personnes sans forme, watu wenyewe hawawezi kubalika, lakini pamoja na Mungu tumekubalika leo.
Amen. Amina.
Tumekuwa watu wa maana leo, na tunatembea tunahesabika miongoni ya babose ba Butembo.
Amina. Amina.
Ambuno lia naye ni mupatro unashili nelio kwe mtu anasala anasema ule kwa mupatro.
Amina. Amina.
Yesu wangu Baba, Yesu tukupe nini Baba?
Hakuna.
Tutamupaka nini? Nini tatutenganisha na upendo wa Baba?
Hakuna.
Amen.
Amen.
Ndio maana tuko na ile obligation ya kumpenda Mungu.
Ndiyo.
Ni obligation, haiko choix. Tu es obligé d'aimer Dieu. Tu es obligé.
Shurutisho.
Uko obligé kuabudu Mungu. Uko obligé kutolea Mungu. Uko obligé.
Amen.
Uko obligé. Kazi ya Mungu haiwezi chelewa na uko na franga.
Amina.
Uko obligé. Tu es obligé parce que yenye ametenda ni mengi. Hakuna tena kia kungangamia. Yote ni yake, tu lui appartient.
Amina.
Uko wake na vyote vyenye uko navyo uko wake.
Ndiyo.
Amen.
Amina.
Amina.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Tukamate Rome 12 chapitre 2. Waroma 12 sura yake ya pili. Rome 12 chapitre 2. Mwenye amepata kwa Swahili atusomee katika jina la Yesu Kristo. Rome 12 chapitre 2. Amen.
Mulikuwa mkivutwa na kupotoshwa na sanamu zisizosema.
Rome 12 kumi na 12 2.
Inasema hivi: na msifananishwe kwa namna ya dunia, kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Amen.
Amen.
Kizuizo moya enye naacha tusimpendeze Mungu ni hii siècle présent. Amen. Dunia, vyote vya dunia. Wapendwa, dimanche tukasema il ordonnera à la bénédiction de nous suivre. Il bénira nos entreprises. Ni yeye anabénir. Dans la vie chrétienne, mtu sikuwe na confondre matériel na bénédiction. Amen.
Amina.
Usiconfondre matériel na bénédiction. Matériel yote haiko bénédiction. Mais bénédiction iko accompagnée na matériel. Amen.
Amina.
Kila matériel, kila manyumba, kila magari, kila pesa ni mafanyikio, lakini haiko baraka.
Ndio. Amina.
Haiko baraka.
Amen.
Na kuna wengi wanapoona mtu amekuwa na pesa, amekuwa na magari na manyumba, wanasema ule amebarikiwa. Neno baraka ni ya mtoto wa Mungu.
Amen.
Ni ya kwanza mtoto wa Mungu.
Amina.
Mtoto wa Mungu aliyesamehewa dhambi, aliyeokoka, aliyejua Yesu ni nani ndani ya maisha yake, ni yeye anaweza sema amebarikiwa.
Amina.
Lakini watu wamefanyikiwa. Ni mafanikio tu yenye inashindikizwa na majuto mengi.
Amina.
Lakini baraka ya Mungu haishindikizwi na majuto yoyote.
Amina.
Ni pale kuna utofauti.
Amen.
Bitu ya mtoto ya Mungu hakuna majuto, hakuna kulia, hakuna vitu vitakutenga na Mungu.
Amina. Amina.
Lakini mafanikio inashindikizwa na majuto mengi.
Ndiyo. Amina.
Makondition, usilale,
Amen.
usipane, usifanye hivi, use. Me Yesu anaanza kukupa ufalme. Akisha kufundisha agizo zake, umezitii, naye anakupa sasa vingine vyote.
Amina.
Jo ameona amekupa cha lazima. Amen.
Amina.
Ndio maana kuna kukimbizana na vitu vya dunia na kupoteza ufalme. Na ndio neno la Mungu linatuambia itakufalia nini upate yote na upoteze nafsi yako?
Amina.
Itakufalia nini? Le siècle présent. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Kumutii Mungu si kitu kia kila mtu. Il faut d'abord unapita ku etape ya transformation.
Amina.
Kuelewa Mungu ni kwanza kukuwa transformé. Tu dois être renouvelé. Ni kusema mtu wako wa ndani anapaswa pokea kwanza uzima.
Amina.
Paske kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Mtu wa ndani anaweza kuwa hai na mtu wa nje anakuwa sana chakaa. Mtu wa nje anaweza kuchakaa, lakini mtu wa ndani ana nguvu za Mungu.
Ndio.
Mtu wa ndani ana nguvu za Mungu. Gisi unaweza jitengeneza nje na mtu wa ndani na anakufa. Mtu wa ndani na anakufa.
Ndio.
Nje wanakuona huko mtu, lakini ndani kunatoka viozo. Ndio kwenye Yesu akasema so de tombeau blanchi. Nje wanapendeza, lakini ndani ni viozo tu, ni harufu mbaya tu.
Ndio.
Mtu wa ndani ni ule atamlaki Yesu mawinguni.
Amina.
Mtu wa ndani ni ule anapashwa kuwa renouvelé. Na ule mtu wa ndani iko renouvelé par la parole de Dieu.
Parole de Dieu ndio inamtengeneza. Parole de Dieu ndio inamtengeneza, inamunawisha, inampakala mafuta, inampa nguvu. Parole de Dieu.
Amen.
Amen.
Ni kusema kama haupende neno la Mungu, iko difficile kwako kukuwa transformé.
Ndiyo.
Na utakuwa Mkristu wa kuendea tu kubya dunia. Kuko Bakristu mingi biko na dunia. Unamwona iko Mkristo anaomba, anafika kanisani, lakini maisha yake ni ya dunia. Ni ya dunia.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu alijae ndani mwake. Ile tu njo neno yenye natutengeneza. Njo yenye natukorijaka. Njo yenye natueklere. Inakwambia mtoto wa Mungu afaake hivi. Mtoto wa Mungu afaake hivi. Ndio maana neno la Mungu nasema ijae kwa wingi. Kwa wingi ili tusifanye nini? Tusimkosee.
Amen.
119 Psalm. Najaza neno la Mungu ndani mwangu ili nisifae nini?
Oh Yesu.
Nisimkosee. Ni kusema mtu bila neno, Mkristo bila neno, ule ni mtu wa dunia.
Amina.
Neno njo yenye natutengeneza maisha, njo yenye naturenouveler, njo yenye natutiako difference. Neno la Mungu tu.
Ndiyo.
Neno la Mungu. Ndio maana makanisa zimejaa na bachawi, zimejaa na bamwizi.
Ndiyo.
Unaona mtu ashapotezea telefoni yake mkanisa, anapotezea pesa mkanisa. Ati nilikuwa na saka meko hapa, lakini sasa nilienda toa nikakutana wameiba telefoni. Batu wote biko mkanisa, lakini batu wote haiko ba Mungu.
Ndiyo.
Batu wote haiko ba Mungu. Habana neno. Bote habayapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Ndiyo.
Ndio maana kanisa ni shamba kubwa, lakini ministeri haiko shamba kubwa. Ministeri ni bashwazi. Kanisa ni ya bote, me ministeri hapana.
Amina.
Ministeri ni ya watu tofauti.
Amen.
Ministeri ni ya watu wa kujipanga ndani ya neno la Mungu, wa kuishi neno la Mungu, wa kutii neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
C'est-à-dire unapaswa kuwa na utofauti entre église et le ministère.
Amina.
Église ni zehebu, zehebu zetu, lakini ministère pale usiketia mza, usitie mza.
Amen.
Ndiyo.
Kama unaingia ku ministère unapashwa kuwa tofauti. Tu dois être transformé, renouvelé.
Ndiyo.
Haupashwe kuwa kawaida.
Ndio.
Haupashwe kuwa kawaida. Batu wanapashwa kuangalia hata mchisomo wenu ambu huyu haiko sasi. Mchisomo wenu nye bote mko mchisomo rero. Lakini unaenda ona ha kwa neno na ukaya hana haigwe. Parce que benye tuko vinaongeaka.
Amen.
Wewe haukwake sasi lakini haukwake sasi inamuulekera maombi wao haiko saa yetu. Ule asianja wa mchisomo sawa wewe mulibatiziwa kanye bote akina nanja sema ha huyu ashakuwa naomba na muningi. No, ni neno njoo nakutia kule tofauti.
Amina.
Ni neno ye iko pale tu kuzehebu dimashe ba vikundi vya mchisomo ba mama wataikala bo ba mama ni jeudi mama murini mardi murini vendredi na chuki. Ba mama banaikala me na chuki. Na chuki. Jalousie. Jalousie. Anajionaka. Manake ule naye basi wapi? Mie kwanza sikiliza nake na ule. Simushikala. Simuti ni mardi mama. Sini jeudi mama. Lakini hausikiliza nake na ule. Uko mzehebu, hauko mu ministeri. Na haiko zehebu njoo utaingia mbinguni. Ni wewe umepokea neno na kulikubali na kulitii na kulitia kwa matendo, unaingia mbinguni.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Soyez transformés. Ne vous conformez pas au siècle présent.
Utiifu wa neno, wapendwa. Wakati tumekuwa transformé, renouvelé, ni pale watatangaza badi loyer inaisha, utasikia ni hitaji yako. Utasikia ni hitaji yako kinakusumbua. Ingawa hautapata pesa, utaomba. Baba, kazi yako wewe mwenyewe uliumbaka mbingu na dunia. Kazi yako. Kazi yako baba, kazi yako. Kazi yako. Utakuwa na compassion, utakuwa na souci ya Mungu kuliko vyako. Un homme transformé, une femme transformée, anakuwa na souci ya Mungu kuliko vyake.
Amina.
Unapita kama tremblement kama hautoe chenye Mungu alisema utoe. Kala bamwe tremblement. Mekuko watu wenye iko mu Mungu, me hana souci ya kazi ya Mungu, hana souci ya vya Mungu. Tu n'es pas renouvelé. Juu mwanamke wa kweli mwenye iko mu nyumba bien anakuwaka na souci ya bibi, ya bwana yake na ya watoto wake. Tami mwanamke wa bien anajisahau. Anapangaka na meza, yeye ndio alipiga chakula alifanya, lakini atakula wa mwisho. Bwana anje kula na watoto banje kula. Jona jua ameolewa na mtu mkubwa, ifo amtengeneze, ifo afanye hivi, ifo afanye hivi. O mulume wisha hemuka, aba nabe wisha bahemuka. Amen.
Amina.
Na sisi tumeolewa na Kristo, tumenyang'anywa, tumetoka chini ya uwezo wa dhambi.
Amina. Amina.
Donc souci yetu ni Kristo.
Amina.
Ndio maana Paulo akasema katika Wakorintho, mi sitaki kusikia habari zingine isipokuwa habari za Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Hatupendi kuona kingine kwako, tunapenda tuone Kristo ndani yako.
Amen. Ndiyo.
Hatutaki zingine habari.
Amina.
Yes.
Usituletee zingine habari, tuletee habari za kazi ya Mungu, tuletee habari za kujenga mwili wa Kristo, tuletee habari
Amina. Amina. Amina.
Amina.
za Kristo, usituletee habari zingine.
Yes. Amen.
Yes.
Semeni amen.
Amina.
Usituletee habari zingine, tuletee habari za Kristo.
Amina. Ndiyo.
Souci yako isikuwe kitu kingine.
Ndiyo.
Wakati unatafuta uso wa Mungu, jiangalie motivation.
Amen.
Mimi nakuya hapa ku Merven, niko poussé na nini? Motivation yangu ni nini? Unakuya tafuta Kristo aonekane au wewe uonekane? Unakuya tafuta Kristo aonekane au wewe uonekane?
Kristo onekana.
Intérêt ya Yesu mu maisha yetu.
Amen.
Yesu atakupa kazi. Mipango iko hapa. Yesu anaenda kutuinua, anatupatia vitu vikubwa vikubwa, lakini anachunguza motivation ya roho zetu.
Amina. Amina. Ndiyo.
Qu'est-ce qui nous pousse à prier?
Ndiyo.
Qu'est-ce qui nous pousse à chanter? Anaangalia huyu yuko nakuya hapa, kweli nitambariki, lakini ndani mwake eske mie njo ni kwamo? Souci yangu njo iko ndani yake.
Amina.
Amen.
Amina.
Souci ya Mungu ndani yako, unajisikia vraiment hii kazi Mungu ameileta hapa ni mie njo ameiletea, ni muda wangu wa kutumikia Mungu, parce que chacun a sa saison.
Amina. Ndiyo.
Hii ndio saison yetu
Ndiyo.
Amen.
ya kutangaza Kristo mubutembo kupitia Merveille.
Amina.
Hii ndiyo muda wetu.
Amina. Amina.
Muda wa Paulo umepita, muda wa Pierre umepita,
Yes.
Amina.
Amina.
muda wa Debora umepita.
Amina.
Yes.
Hii ni muda wangu, hii ni muda wangu.
Amina.
Yes.
Amina.
Inaomba na mie Mungu wangu asikilike,
Ndio.
Amina.
Mungu wangu asikilike.
Amen.
Amina.
Hii ni muda wangu.
Amina.
C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison,
Saison. Saison. Saison.
Wakati wangu.
c'est ma saison. Ni muda wangu wa kutukuza Mungu, na ndamutukuza mukila kitu, mukila hatua ya maisha yangu, mukila finance yangu. Ifo ni mutukuze Mungu. Kazi ya Mungu isipemuke, wapendwa.
Amina.
Mungu wetu asitukanwe. Et ça doit être notre souci dans la prière, mumaavoir, mukila kitu unasema jina la Yesu lisitukanwe.
Amina.
Amen.
Kila kwenye utashinda, jina la Yesu lisitukanwe.
Amina.
Amen.
Mukila kitu kenye utafanya, Jina la Yesu lisitukane.
Ndiyo.
Hapana, jina lako lisitukane. Jina la Yesu lisitukane.
Amina.
Saa yote souci ya kuglorifier Jésus.
Ndiyo.
Saa yote uko na mafikiri ya kumtukuza Mungu.
Ndiyo.
Nimtukuze Mungu mwiki kitu.
Amina.
Mu mavazi yangu nimtukuze. Muhali zangu zote nimtukuze.
Ndiyo.
Unajua Mungu akupake kitu bure. Mungu kukubariki ni deni.
Amina.
Anakupima.
Amina.
Si alipatiaka Abrahamu Isaki. Akampatia.
Ndiyo.
Akasema mimi nakubariki Isaki. Bwana, ilifika wakati akamlomba yeye. Akamlomba, akamwambia ule mtoto tu. Ule mtoto tu. Kenye kiko kuroho ya mtu joke Mungu analombaka.
Amina.
Anaangalia kama ushakikamata amo sanamu wala. Kama una au kijua amo sanamu atajua. Na kama ni sanamu yako atajua.
Amina.
Mungu atakulomba muda.
Ndiyo.
Mungu atakulomba afya.
Ndiyo.
Mungu atakulomba force physique.
Ndiyo.
Mungu atakulomba pesa.
Ndiyo.
Mungu atakulomba hiki na kile.
Amina.
Anaangalia kama kuko kya kumshinda mu maisha yako.
Amina.
Akapima Isaac, akapima Abraham. Nipatie ule Isaac. Mtoto wa vieillesse. Précieux. Tunawaitaka nini ba précieux? Afa précieux. Précieuse. Donge mtoto mwenye na una tili yako vyako vyote. Mungu atimulete hapa. Abraham pour être appelé père de la foi. Alipita mkipimo.
Amina.
Hakuavertiraka na Sara. Afunga twende. Kuko chenye chinashinda Mungu kwe. Lakini Mungu anapochunguza ndani, ke ini yake lui atakupa kondoo ya kutoa.
Amina.
Akampa kondoo. Ati Bwana leo nimecomprendre na nimeitika que réellement tu m'aimes.
Amina.
Réellement tu m'aimes. Hautaonekana kunapenda Mungu na hakuna vipimo fulani fulani.
Amina.
Kuna vipimo vyenye Baba tatia mbele yako, anapima kama kweli unampenda. Tena hatitika Isaki akufe.
Ndio.
Yeye peke atampa kondoo. Unaona gisi Mungu wetu ni wabi.
Ndio.
Atile mikati 5 na samaki 2 mzilete. Alizikulakako.
Hapana.
Alizikulakako.
Hapana.
Kazirudi akishazibariki akawarudishia hazo. Sa Mungu anakulomba difra yako ni jo ifanye mo safra. Yeye anataka tu aibariki kisha kurudishia hayo na imekuwa ya mingi.
Amina. Amina.
Yes.
Amina.
Anataka tu aibariki.
Amina.
Ataitia wapi? Psalm 50 inatuambia wazi atatia wapi?
Yes. Hakuna.
C'est le créateur, atazitia wapi?
Hakuna.
Anataka tu umupe hizo. Azibariki kisha kupa hizo.
Amina.
Alikuwa kisha kamata ile mikate 5 na samaki 2, akabariki, akarudisha kwa mikono ya wanani? Ya mamitu. Wakakulisha combien? 5000 hommes. Ça c'était les femmes et les enfants. Unakangamia kakitu katabakia kadogo. Katakufa ta. Jua kana uzima.
Ndio.
Chenye Yesu ashagusa ko njo chiko na uzima.
Ndio.
Amen.
Mwachie kazi yako, mwachie mali yako.
Amina.
Anapenda aitie uzima.
Amina.
Anapenda aitie uzima.
Amina.
Mwachie muda yako, mwachie afya yako.
Yes. Amina.
Yes.
Anapenda kupatia uzima.
Amina.
Amen.
Amina.
Wakati tuko natumikia Mungu, ni pale tuna rasheni, ni pale tunapokea afya mpya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Parce que nasema unapotoa matunda anakumimia davantage ili utoe zaidi.
Ndio. Yes. Amina.
Ili utoe zaidi.
Amina.
Mimi wakati unakangamia, unakangamia, utakufa nako. Utakufa nako.
Ndio.
Kakitu wako nikapata hivi. Hii mikate 5 na samaki 2. Anasema nipatie hayo, mie Bwana wako ninataka kubariki.
Amina.
Amen.
Amina.
Mimi nataka kufanya baraka Mubutembo.
Ndio.
Mimi nataka kufanya baraka mjamaa yako. Mimi nataka kufanya baraka.
Ndio.
Mikate 5 na samaki 2 ikalisha maelfu na maelfu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kale kakazi yako kasaleri yako hakakutoshake hata wewe peke.
Ndio.
Hakakutoshake na watoto.
Ndio.
Na bwana na jamaa.
Nario unakatalia kale ka $50, unakatalia kukale ka $20. Mungu anataka kupatia 2000 yenye na wengine bote watakuyaka kulia kwako.
Amina.
Me unakatalia kale ka $20, kale ka $10 kata kufalia nini?
Amina. Hakuna.
Mungu ashona nekaketu kapata hivi. Epi kuko makundi zeze na kungoya kwa msaada.
Amina.
Sikulikuwa makundi zeze na ngoya zekule.
Ndio.
Mbe mikate 5 na samaki 2. Itabashibisha?
Hapana.
Ifale kuye kwanza kumikono ya mwenye aliumbaka.
Amina.
Vyote.
Amina.
Ilikuwa ikishafika kwa ile mikono.
Amina.
Ikishafika tu.
Amina.
Ikatoka na upako.
Amina.
Ikatoka na nguvu.
Amina.
Avec la faveur de la multiplication.
Amina. Amen.
Acha upokee faveur ya multiplication.
Amen. Amina.
Pokea faveur ya multiplication.
Amina.
Pokea faveur ya multiplication.
Amina.
Achia Mungu hile yako.
Amina.
Upate faveur ya multiplication.
Amina.
Amen.
Amina.
Oui. Wakati yenye tunakangamana wapendwa, tunajitesa wenyewe.
Ndio.
Tunajitesa wenyewe. Tumekatala pepo ya umaskini.
Ndio.
Tumekatala hiki na kile.
Ndio.
Lakini tusikangamie.
Ndio.
Tuachililie.
Amina.
Yesu akamate.
Amina.
Tuone nini ataturudishia.
Amina.
Tuone nini atakurudishia.
Amina.
Mupatie vyenye unaweza mupa.
Amina.
Lakini uone retour.
Amina.
Retour njo ya maana.
Amina.
Retour njo ya maana.
Amina.
Amen.
Amina.
Retour njo ya maana.
Yes.
Retour njo ya maana.
Amen.
Retour njo ya maana.
Amen.
Penda retour ya Yesu.
Amen.
Penda retour ya Yesu.
Amina.
Ile njo ya maana.
Amina. Amina.
Oh Jesus.
Amina.
Retour.
Amen.
Retour.
Ndio.
Umekuwa fidèle kwake.
Amina.
Ngoya retour. Umemwimbia.
Ndio.
Ngoya retour. Umefanya vya kumpendeza.
Ndio.
Ngoya retour.
Amina.
Retour ya Yesu njo yenye ungoye.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Retour ya Kristo njo ya maana.
Ndio.
Tupende Mungu.
Amina.
Tumpende Mungu. Wakati unamwobei, umekatala kutukana mtu, ngoya retour.
Amina.
Umekatala kuchukia mtu, ngoya retour.
Ndio.
Umekatala kukwazika, ngoya retour.
Ndio.
Shetani anafahamu yeyote akupatishe hai, akuletea vikwazo, vinyongo nini, me unavisote, ngoya retour.
Amina.
Ngoya retour.
Amina.
Mtu anakuchokoza unamsamehe, ngoya retour.
Amina.
Ngoya retour ya Yesu.
Amina.
Umefanya chabie kwa Yesu.
Ndio.
Umesamehe mwenye alikukosea.
Ndio.
Ngoya retour.
Amina.
Retour ndio ya maana.
Ndio.
Ndio ya maana. Amen.
Amina.
Umepatia mwenzako vazi, ngoya retour.
Amina.
Ngoya retour.
Amina.
Usiangalie venye ulimupa, we ngoya retour.
Ndio.
Bangeangaliaka tu ile mikate 5 na samaki 2, Abo walipandaka wakaachililia. Lakini retour ikakuwa ya ajabu.
Amina.
Ngoya retour.
Ndio.
Umefika hapa 6h, 7h, ngoya retour.
Ndio.
Ngoya retour.
Ndio.
Umeshika agizo za Mungu.
Amina.
Umeshika kanuni.
Amina.
Umeshika.
Ndio.
Je dois être ponctuel devant la face de l'Éternel.
Amina.
Ngoya retour. Ngoya tu retour.
Amina.
Amen.
Amina.
Kile upandacho.
Ito utavuna.
Sasa kwa Yesu unavunaka sana.
Amina.
Kwa Yesu unavunaka sana.
Amina.
Basi ulikipanda ndani ya utakatifu.
Ndio.
Ulikipanda ndani ya kumtii.
Ndio.
Ulikipanda ndani ya kumwogopa.
Amina.
Uko motivé na sainteté wakati unafanyia Yesu kila kitu.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Zaidi.
Mungu ni mwema wapendwa.
Ndio.
Mungu ametupenda asubuhi ya leo.
Ndio.
Na kitu kia kabambi tunapojivuna, Corinthiens 1 Corinthiens 1 Corinthiens chapitre 1er verset 31 nasema, si vous vous glorifiez, glorifiez-vous dans le Seigneur. Cha kujivunia haiko kingine isipokuwa Kristo. Isipokuwa Kristo peke yake. Yesu njoo avalere maisha yetu. Maisha bila Yesu ni maisha na kufa, haina uzima, na kenye hakina uzima hakina valeur. Hautapendaka maiti hata baivalishe aye. Donge mtu mwenye ngali muzambi hata avume aye ni maiti tu.
Ndio.
Isikuintimide.
Ndio.
Na isikutenganishe na Mungu wako mwesha kufanya précieux.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amina.
Hata unaona dunia inavumae. Ndio maana Biblia inatuambia ne vous conformez pas au siècle présent.
Ndio.
Hata one dunia inavumae, uko wa valeur kushinda wale watu mile.
Amina.
Bale wenye habana Yesu habana valeur.
Ndio.
Jipatie valeur, patia wokovu yako valeur, patia Yesu valeur, jivunie ule Yesu, jitapie ule Yesu, na utaona maisha yako gisi yatakwaka toujours yulu.
Ndio. Amina. Ndio.
Gisi Biblia inasema ndani ya Deutéronome 28 chapitre 1er, wakati tutaweza, chapitre 28 verset 1er, wakati tutaweza kumtii Mungu na kumheshimu, il nous donnera la supériorité.
Amina. Amina.
Il nous donnera la supériorité.
Amina.
Wakati tutajikaza kumpendeza Mungu, kumutii, il va nous donner la supériorité.
Ndio.
Ya leo tunaendelea kuambia Baba aturenouveler ili tuelewe njia zake za
Oh, Jesus.
Amina.
kumutii na kumuheshimu.
Amina.
Tushimame kwa maombi.
Oh, yes.
Na kuinulia
Oh.
macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia
Oh. Yeah. Now, uinulie
macho yangu
macho yangu na
kuinulia.
kuinulia juu
Oh Baba, niwezeshe leo na kuinulia
na Yahweh, Yahweh, oh,
macho yangu na kuinulia, nibadilishe Baba yangu
Kuinulia juu na
na kuinulia
na
kuinulia macho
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 yangu na
yangu na
kuinulia.
kuinulia juu
kuinulia juu
Nataka nikuheshimu Baba,
na kuinulia
na kuinulia macho
macho
macho yangu na kuinulia juu.
yangu na kuinulia juu.
Endambia Roho Mtakatifu akutransforme, akurenouveler, afungule akili zako,
Bwana ushindi, Bwana ushindi, oh Bwana ushindi, Mungu wa ajabu,
Mungu Mtakatifu Jehova,
afungule macho yako ya ndani, afungule masikio
Bwana ushindi, Mungu wa ajabu.
ninakuinulia macho yangu juu Jehova,
yako, ukuwe pour l'intérêt du Christ,
Baba,
ninakutazama Jehova ndani ya siku ya leo Jehova.
uishi pour l'intérêt du Christ. Tout pour Jésus,
Bwana uzima,
Ni wewe ndiye ambaye Jehova ninaangalia Jehova, ni wewe ndiye ambaye ninaangalia macho yangu ndani ya siku ya leo Jehova.
tout pour Jésus dans ta vie, tout pour Jésus, tout pour Jésus, tout pour Jésus, tout pour Jésus.
Ni wewe ndiye Bwana wa mabwana Jehova, ni wewe ndiye ambaye ninainua Jehova, ninainua macho yangu juu Jehova,
Oh Yesu, tumeinua macho yetu, tumesikia neno lako ya kwamba tukutii Baba ni pale kufanya ton peuple saint, ton peuple qui t'adore, ton peuple saint Seigneur.
ninakutazama Jehova.
Nous voulons être ton peuple saint. Nous voulons être peuple saint. Taifa lako takatifu.
Oh Jehova,
Tunapenda tuwe taifa lako takatifu.
oh Yesu,
Tukuwe taifa lako
Bwana,
ni wewe Jehova,
takatifu. Tukuwe taifa lako takatifu.
yes, Baba,
ni wewe Jehova,
Hatuna besoin ya kengine
Mungu wa
ni wewe
Baba.
ajabu,
Jehova, ni wewe Bwana,
Kristo onekana mu maisha yetu.
Bwana ushindi, Mungu
Kristo onekana mu
ni wewe ndiye ambaye
unaweza,
maisha yetu.
tunainulia macho ndani ya siku ya leo.
Kristo onekana mu maisha yetu.
unaweza Mungu wa ushindi,
Tunakutazama Bwana mabwana, ukatuonekanie Jehova, maana tunakuangalia Baba, maana tunakutazama Jehova,
Kristo onekana mu maisha yetu. Nous voulons être ton peuple saint. Nous voulons être ton peuple saint. Na ile itawezekana
Bwana
tunainua macho
wakati
ushindi, Mungu wa
juu Jehova,
tumetii agizo zako,
ajabu,
tunatazama wewe Jehova,
wakati tumetii agizo
Bwana ushindi, Mungu wa
tuko mahali
zako na
ajabu,
hapa Baba.
kuzifata njia zako.
Bwana ushindi, Mungu wa ajabu,
Haleluya.
Tunapenda tufate njia zako Baba, maisha yetu yote, que ce soit pour ta gloire, ikuwe pour ta gloire, ikuwe pour ta gloire, ikuwe pour ta gloire, iwe pesa, iwe dhahabu, ikuwe pour ta gloire, ikuwe pour ta gloire.
Bwana ushindi, Mungu wa ajabu, Bwana ushindi, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Haleluya,
Tout pour
katika
haleluya,
Jésus,
jina la Yesu,
haleluya, haleluya,
tout pour Jésus, tout pour
katika jina la
haleluya,
Jésus,
Yesu.
haleluya.
tout pour Jésus,
Bwana ushindi,
Ni wewe
tout pour Jésus,
Mungu wa ajabu,
Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova,
tout pour Jésus dans cette ministère. Baba tusaidie. Baba, asante kwa neno lako Bwana,
Mungu wa ajabu.
ni wewe Jehova,
limetuonya Baba.
Baba,
Oh Master my God, asante asubuhi ya leo, asante kwa kibali umetupa Baba.
ni wewe Jehova. Asubuhi ya leo Jehova, ubarikiwe Jehova, Asubuhi ya leo Jehova, uinuliwe Jehova, ubarikiwe Jehova, ubarikiwe Jehova, ubarikiwe Jehova, ubarikiwe Jehova, ubarikiwe Jehova.
Unatosha Yesu. Tout pour toi Seigneur, tout pour toi Jésus, tout pour toi notre roi. Baba, bariki kila moja moja, acha kila mmoja afatililiwe na frère Seigneur Roho Mtakatifu. Saint-Esprit, fatililia hii neno lako lizae matunda na matunda inayodumu.
Haleluya, haleluya. Ni wewe Bwana mabwana, ni wewe Mungu Jehova, ni wewe Baba Jehova.
Baba, tunahitaji tukuzalie matunda, tuzae matunda ndani ya neno lako, tuishi neno lako, tuishi neno lako Baba.
Ubarikiwe Jehova, uinuliwe Jehova.
Asante kwa asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo Jehova, tunafunua macho yetu Jehova, tunakutazama Gloria, tunakutazama Gloria.
Oh, Baba oh, mama, haleluya. Hosanna, Hosanna Jésus.
Ni wewe Gloria, ni wewe Jehova, ni wewe Elohim, ni wewe Shaddai, ni wewe Manuel, ni wewe Mungu pamoja nasi Jehova, ni wewe Baba.
Merci Jésus, merci Jésus. Oh Jésus, haleluya. Asante Baba, asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana.
Asubuhi ya leo Baba.
Tutashangilia, tutashangilia neno la Bwana.
Oh,
Tushangilie kwa makofi makubwa, tushangilie, tushangilie.
Bwana ushindi, Bwana Mungu Baba, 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 oh, Yesu Baba, Haleluya.
Asante Yesu.